Wa hifadhi. Kwanza kwenye eneo la hifadhi ambalo lipo kwa mujibu wa sheria, hatutakiwi kulima wala kufuga. Sasa wale mnaotoka kwenye hifadhi, mwe mnatoka Ulanga, mnatoka Malinyi, ni marufuku kuleta mifugo kwenye maeneo ya wananchi, kwa sababu mnaongeza presha ya mifugo wakati mifugo huko ipo mingi na inatosha. Na niwaombe sana wafugaji, mkiona kuna mgeni amekuja hajakaribishwa, hana nyaraka zozote, toeni taarifa kwa viongozi akiwemo DC ili mbaki nyinyi salama. Mnapokuwa mmeongeza mifugo ambayo hamkuikaribisha na haina sehemu ya ardhi, mnatengeneza migogoro ambayo haina sababu ya msingi. Tunataka kila mmoja abaki kwenye ardhi yake, lakini asiletewe shida na kuletewa vurugu na mfugaji ambaye anahama hama. Swala la pili la mipaka ya vijiji nimeshalieleza na Kilombero North, kamishna wa ardhi yuko hapa, ndio atakayesimamia utaratibu wa mipaka ile. Atasoma ramani za vijiji na atasoma utaratibu wa ile mipaka ambayo mlikubaliana wakati mnaanzisha uwindaji kwenye eneo la wazi. Swala la matrekta, na imani alikuja hapa katibu wa CCM wa mkoa, kweli si kweli? Nadhani alikwenda pale Mlimba, alikuja katibu wa chama wa mkoa alikuja, mlimweleza hizi taarifa, na yeye kwa sababu ana mbinu zake na miundombinu yake ameshalipeleka kwenye mamlaka za juu. Kwa hiyo tusubirie majibu, lakini na mimi nimelichukua na nikitoka hapa nitapita hapo kwenye yale matrekta angalau na mimi niyaone, ili pamoja tuwe kwenye picha inayofanana. Haiwezekani serikali itaifishe mali miaka 4 imekaa tu haizalishi. Hiyo ni hasara pia, hasara kwa wananchi, lakini pia ni hasara kwa serikali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli hakiingii akilini, lazima tukifanyie maamuzi. Kwa leo nitapita pale tuone, alafu tuweze kushauri namna nzuri zaidi ya kuhitimisha jambo hili. Ndugu zangu, nirudie tena kuwashukuru, nitakuja tena na sasa nimkaribisha RPC kwa dakika chache.